Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri kukubali kiongozi yoyote ama wa kisiasa ama wa serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekaa kwenye kiti salama na yuko salama katika shughuli zake. Inapotokea kiongozi ama wa kiserikali ama wa kisiasa anayetokana na Chama cha Mapinduzi hafanyi jukumu hilo, basi huyu ni hujuma juu ya rais wetu na ni hujuma juu ya chama chetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea sasa hivi jimbo la Kawe lina migogoro ya ardhi mingi na hakuna anayeonekana kujali kusuluhisha migogoro hii. Nimefurahishwa sana wiki iliyopita na Mheshimiwa naibu wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi, rafiki yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Nilizungumza na yeye pamoja na Mheshimiwa Nape, wakaja kwenye jimbo la Kawe kwenye mtaa wa Jogoo na Ndumbwi ambao wananchi walikuwa wamezuiwa kuwekewa postcode kwa sababu eneo hilo kwenye mchoro linaonekana eneo la viwanda. Kumbuka ni zaidi ya nyumba 4,500 zimejengwa mle ndani na hakuna kiwanda chochote, hakuna kesi yoyote, hakuna anayewadai, lakini wananchi wamezuiwa kuwekewa postcode kwa sababu linasomeka kwenye ramani ni eneo la viwanda. Wameishi miaka 30. Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete wakakaa pale ndani ya masaa mawili walishatatua mgogoro ulioshindikana kutatuliwa ndani ya miaka 30 iliyopita. Nakwambia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete pamoja na Nape, mmefanya kazi nzuri sana, na hiyo ndiyo kazi ya kiongozi. Leadership is making decision whether negative or positive. Ni afadhali kulaumiwa kwa kufanya maamuzi yasiyo sahihi kuliko kutokuamua kabisa kabisa. Nawapongeza sana kwa hiyo kazi mliyofanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi viongozi wengi wa kiserikali wasio waaminifu wanachochea migogoro na kumgombanisha rais pamoja na wapiga kura wake. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, kwa dakika chache tu, kule maeneo linaitwa Mwembetogwa Boko Chama kule, jana tu wamefika pale, wameleta polisi kuwaharas wananchi. Kesi iko mahakamani, lakini wananchi wanakuwa harassed. Watu zaidi ya 200 wametolewa kwenye kazi na kesi iko mahakamani. Ninaomba sana Wizara ya Ardhi mshughulike sana na swala la migogoro ya wananchi ili tumsaidie Mheshimiwa Rais kuwa na kura zake zilizonyoa katika jimbo la Kawe na kuondoa uchonganishi kati ya wananchi na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana.